Naam. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka jijini na tarafani Uvira. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana unaweza uka like, uka subscribe na kushare Baraka1 TV. Katika habari zetu za motomoto siku ya leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024. Mvua ambayo imenyesha leo hii tarehe 4 mida ya saa 9 za mchana. Mvua hiyo imeweza kuleta matatizo makubwa ndani ya tarafa la Uvira katika site ya Sange. Sange ni sehemu ambayo imekuwa ikipatwa na matatizo kaza wa kaza. Sasa leo mvua hii ambayo imenyesha na kujaza mtoni, na kamto haka sio kakubwa sana, ni kamto kadogo ambako kanaitwa Kakenge. Mto huu umeweza kufurika maji na kujaa kiasi kwamba mto huu umemwaga maji kwenye mashamba na kuharibu mashamba na kuharibu manyumba. Nyumba ambazo zimeharibika sana ni hizi nyumba ambazo zinapatikana kwenye kata ya Kianyunda. Maana kata ya Kianyunda ndio kata ambayo imekuwa victime sana wa haya mambo naweza tukaita kwamba ni kufurika kwa mto Kakenge, kamto kadogo lakini kamefanya mambo ya ajabu sana mchana wa leo. Sasa hivi wananchi ambao wamepoteza mashamba, wamepoteza nyumba, wamepoteza mimea, wapo katika mazingira ambayo sio mazuri, mazingira ya kusikitisha, mazingira ya kukata tamaa, kwa sababu mpaka sasa hivi wanahitaji usaidizi wa kutosha. Wanahitaji watu ambao wanaweza wakawasaidia ili angalau waone jinsi gani siku itakavyoenda, maana siku ya leo imekuwa ni siku ngumu sana kwao. Tuko na ndugu yetu ambaye yuko maeneo ya Sange sasa hivi na atakwenda kutupa taarifa kamili kutoka Sange.
Ni mwakilishi wa Comité de Mediation pour la Protection Communautaire, CMPC en sigle, yenye inatumika mu groupement Kabunambo.
Hebu tumsikilize.
Hii leo jeudi le 4 janvier 2024 yenye ina yalisha mtoni Kakenge, inayalisha mtoni Kakenge jusqu'à ce que kamtoni kadogo kanayala kana emporte manyumba za wakaaji wa quartier Kyanyunda na hata pia mimea kwa shamba zilizokuwa karibu na aka kamtoni, zile mamimea zinabebewa na mai aka kamtoni kenye kalimwanga karibu karibu au pembeni pembeni ya zile mashamba, na ndo hivyo ba victime ni wakaaji wa quartier Kyanyunda, na quartier Kyanyunda inapatikana katika cité ya Sange, territoire ya Uvira. Ndo hivyo mvula kabisa ya saa hizi na faraje pale Sange mu quartier Kyanyunda kwenye kale kamtoni kaliala kakabeba zile manyumba hata mimea iliyokuwa mashamba ya wakaaji wa Kyanyunda. Asante sana.
Naam, ilikuwa ni sauti ya ndugu yetu Etongano Espoir akiwa maeneo ya Sange. Na hizi ripoti ambazo kunazipata ndo ripoti ambazo ziko za uhakika na za moto moto kabisa. Yaani ni kama tu masaa matatu, masaa mawili hivi na nusu kutoka sasa hivi ndo hali ambayo imejitokeza, na jinsi uko unasikia kwamba hali ya kimvua mvua bado iko inaendelea ndani ya jiji la Uvira. Nafikiri imekuwa na wakati mwingine sana. Imekuwa na wakati mwingine sana kwa maana kwamba sasa hivi wale wananchi ambao wameweza kuathirika kwa kuharibikiwa na nyumba zao pamoja na mazao yao, na kwenye nyumba zimeharibika, ina maana pia kuna mifugo na kwenye mifugo pia ina maana kuna hata wale ambao unajua vijijini watu wanazoea kuweka pesa zao chini ya udongo. Kwa hiyo kama mvua, kama maji ya mto yaliweza kuingia kwenye nyumba na kuvunja nyumba, ina maana watakuwa wamepoteza vitu vingi sana. Sasa ni wajibu wa serikali ya sehemu husika kuona ni nini ambacho wanaweza kufanya ili kuweza kuwasaidia wananchi. Dalili hizi za mvua zinakuwa sio nzuri, na hizi nyumba ambazo zimeharibika pia inakuwa sio nzuri. Watalala wapi? Wataishije? Watakula vipi? Na nini ambacho serikali itafanya kwa ajili yao? Tafadhali sana, na kama utakuwa na lolote la kufanya kwa ajili ya watu wa Sange, unaweza pia ukawasiliana na B1 TV na Kile ambacho utafanya kwa ajili yao kitakwenda kuwakilishwa kule kule katika maeneo ya Sange. Watu sasa hivi Sange wamoja wanahitaji msaada wa hali na mali, na ni wajibu wa kila mwanadamu kuweza kufanya hivi ili kuwasaidia wengine. Mvua bado ziko zinanyesha, na kama uko nasikia niko ndani ya studio, lakini mvua bado ziko zinanyesha na hali ndio jinsi iko. Nitakuletea taarifa nyingi kadiri gisi muda uko nakwenda na kadiri gisi saa ziko zinakwenda kutoka Sange.